Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji, tumerudi tena kama tulivyowaahidi. Hii itakuwa awamu yetu ya pili na ya mwisho katika kipindi chetu cha leo. Tunaendelea katika suala nani Mwenyezi Mungu? Mungu nani? Mungu na tabia zake na yale aliyoyanyamaza ameyanyamaza, hakuna wa kuyapata. Lakini kuna allama al-insan, Mwenyezi Mungu amemfundisha mwanadamu baadhi ya mambo ambayo ni katika sifa zake, katika kazi zake, katika mambo mbalimbali ambayo yuwafanya, lakini peke yake. Ni uzushi mkubwa sana kusema Mungu anamshirika, kusema Mungu ana mwenziwe, kusema ati ukawa uko duniani kumwabudu mwenziwe kwa niaba yake. Hakuna, ni habari si za kweli wala hazingii akilini. Habari ambazo tutasikia kwamba Nabii Muhammad alieleza dunia, inna Allaha azza wa jalla, ni kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu aliyetukuka, la yanam, halali, wala yanbaghi lahu an yanam, wala haitakiwi. Kuna mtu halali, lakini kuna wakati atalala, kuna wakati atapigwa sindano fulani za kumlaza, kuna wakati mambo chungu nzima huweza mtu kuwa hana budi na usingizi, akiwa haupati kwa hali yoyote iliyo, utatafutwa apatiwe. Inna Allaha azza wa jalla la yanam, Mwenyezi Mungu halali, wala yanbaghi lahu an yanam, wala hakuna tabia hiyo kwake ya kwamba aweza kuwa mlazi au mwenye kulala. Yakhfidhu alqista wa yarfa'uhu, huenda akainamisha mambo kwa uadilifu wake na huenda akayakuza mambo kwa mapenzi yake. Yurfa'u ilayhi amalu llaili qabla amali nahar, hupelekwa kwake matendo ya watendao yakiwa ya usiku kabla ya mchana, wa amalu nahari kabla amali llail, na hupelekewa Mwenyezi Mungu pia amali za usiku za mchana kabla ya kazi za usiku. Haya mambo ye mwenyewe anajua, lakini ameweka mipango ya kwamba anapelekewa yaliyofanywa na wanadamu kabla ya usiku na yaliyofanywa na wanadamu kabla ya mchana. Hijabuhu subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo twajulishwa, hijabuhu nur, zile hijab, mambo yaliyomfunika Mwenyezi Mungu ni mwangaza mkubwa, hauwezi kumilikiwa na macho ya mwanadamu. Na katika habari zilizotufikia tena katika mambo ya kilimwengu na mambo yanayoendelea katika maisha yetu, kuna mambo ambayo tuambiwa. Nabii Muhammad alifuatana na mfuasi wake mmoja, mwanafunzi wa Nabii Muhammad, huyu kijana akiitwa Muadh bin Jabal. Akamwambia Muadh, tadri ma haqullahi ala alibad, ikiwa wanadamu ni vile tulivyopata habari uumbwaji wao na kuheshimiwa na kupandishwa katika ngazi za maajabu maajabu, binadamu ndiye mwenye busara katika viumbe vya Mwenyezi Mungu, ndiye aliyepewa akili ya kufikiria mambo na aliyepewa ufundi, amefundishwa mambo mbalimbali. Sasa ikiwa mambo ni hayo, nini haki za mwanadamu kwa Mungu? Haswa mwanadamu atakiwa kumfanyia Mungu jambo gani? Na ndipi ambalo Mwenyezi Mungu mwenyewe amejilazimisha, amejiwekea kwamba bado amfanyie binadamu mambo kadha wa kadha.
Tadri ma haqullahi ala alibad, wajua ni haki gani inayokuwa ya Mwenyezi Mungu ifanywe na watu. Wanadamu walioumbwa wakaheshimiwa, wakatukuzwa, wakalishwa, wakavishwa, wakawa kama mambo tunavyoyaona. Wenzetu waheshimiwa kina ndovu, kina vifaru hawavishwi wala hawalazimiki kula chakula kizuri. Wanakula miba, wanakula majani uchungu, wanakula vitu mbalimbali. Inawabidi mara nyingine kunywa hata maji yenye tope kwa sababu ya mazingira yao yalivyo au mazingira yao yalivyo. Lakini mwanadamu akapewa mazuri yote. Sasa je, ni lipi ambalo mwanadamu afaa kumfanyia Mwenyezi Mungu? Wama haqu libadi ala Allah, ni lipi ambalo la Mwenyezi Mungu kwa waja wake? Qal, akasema huyu Muadh, mfuasi wa Nabii Muhammad, mwanafunzi wake kama nilivyoeleza, qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Maswali hayo we nabii wa Mungu, mimi siwezi kuyajua. Hayo ni mambo juu ya uwezo wa ilmu yangu. Akajibu Nabii Muhammad, fa inna haqqa Allahi ala al-ibad, jambo ambalo ikiwa mwanadamu amefanyiwa aliyofanyiwa, mwanadamu ameheshimiwa kiasi alivyoheshimiwa, mwanadamu amekaribishiwa vitu avipendavyo kwa uwezo na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Binadamu leo ameamka atamani samaki, itawezekana kuambiwa bahari irilizi baadhi ya samaki wake achukue mwanadamu ale. Ikiwa leo mwanadamu ameamka atamani, mwanadamu hali nyama yake, anatamani nyama ya mnyama mwingine kama tujuavyo, itafanywa iwezekani mwanadamu kwa urahisi kabisa kupata vitu hivyo. Kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni vitu vizuri tulivyowapa. Kwa amri ya Mwenyezi Mungu munalazimika kula vitu vizuri alivyowapa Mwenyezi Mungu. Sasa fa inna haqqa Allahi ala al-ibad, jambo ambalo wanadamu wanalazimika lazima kumfanyia Mwenyezi Mungu wao aliyewaumba, aliyewaruzuku, aliyewavisha, aliyewaneemesha, aliyewaponyesha, aliyewafanyia makubwa na madogo. An yaabuduhu ni kumtumikia, an yaabudu llaha ni kumtumikia Mwenyezi Mungu. Kumtumikia Mwenyezi Mungu, waweza kuwa wewe una boss ambapo wapata mshahara mkubwa kwa kumtumikia bosi huyu, lakini ana na assistant wake, ana deputy wake, ana na nani na nani, kulivyopambika, yalivyopangwa mambo. Lakini kwa Mwenyezi Mungu si hivyo. Kumwabudu Mwenyezi Mungu ni kwamba wamwabudu, wala yushriku bihi shay'a, humshirikishi na kitu chengine. Huna uwezo wala utaratibu wa kumfanya Mungu kwamba ana wenziwe katika maisha tunayoishi. Problem nyingi zilizokuweko katika maisha yetu ni kwamba twapenda kumwabudu Mwenyezi Mungu, lakini tumezushazusha vitu vya kuona navyo pia viabudiwe kama Mungu. Kuna watu waabudu watu, kuna watu waabudu ng'ombe, kuna watu waabudu mizimu, mapango ya kiardhi, kuna watu waabudu majabali, kuna watu waabudu upepo fulani, kuna watu wamejizushia mambo chungu nzima. Kama tutakavyoona, hayo hayatakiwi kuweko. Fa inna haqqa Allahi ala al-ibad, jambo ambalo ni lazima wanadamu kumfanyia Mwenyezi Mungu, an yaabuduhu ni kumwabudu, an yaabudu Allaha, kumwabudu Mwenyezi Mungu, wala yushriku bihi shay'a, na wakimwabudu Mwenyezi Mungu iwe safi, Mungu peke yake ndiye nguvu, ndiye muumbaji, ndiye kila kitu, ndiye mwenye kuruzuku, ndiye mwenye kukuvisha, ndiye mwenye kila jambo. Kwa hivi haki yako kwake ni kumwabudu yeye peke yake. Huyu mshirikishi ambaye wamshirikisha na Mwenyezi Mungu, wewe wamuona amfanya jambo gani? Mungu ameumba bahari, yeye akaumba mito. Mungu ameumba ardhi, yeye akaumba mashimo mengine. Tumekwambia kwa urefu kwamba vitu vyote aliyeviumba ni Mwenyezi Mungu peke yake kwa uwezo wake, hashirikiani na chochote wala yoyote katika kufanya alitakalo. Wa haqul ibadi ala Allah, na haki ya wanadamu, nao wana haki zao kwa Mungu wao. Yeye ndiye aliwaleta, yeye ndiye aliyewaweka, yeye ndiye aliye katika kupeleka mazingara ya mwanadamu. Kwa hivi Mwenyezi Mungu haki ambayo ameiweka rasmi kumpa tena heshima mwanadamu, alla yuadhiba man la yushriku bihi shay'a, Mwenyezi Mungu hata muadhibu mwanadamu aliyesimama kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja peke yake pasina kumshirikisha na vitu vingine. Unapokwenda una Mungu na mwingine, una Mungu na nani, Mungu na nani, Mungu na nani, utayasema ulikoyatoa na Mwenyezi Mungu, kama ambavyo hata muadhibu mtu ambaye hakumshirikisha ni huyu huyu Mungu atakayempa adhabu kali watu wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu na lolote lake, utawala wake, majina yake, uwezo wake, lolote linaloitwa na Mungu, ikiwa utalipa mtu mwingine kwamba na yeye afaa kuabudiwa, hapo ndipo utakapoteta na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani yasema, Mwenyezi Mungu huyo yuwasema. Hapa habari inayotufikia ni hii, ma kana libasharin, na hii iko katika sura ya 3 aya ya 79 kuendea 80 na kadhalika. Ma kana libasharin, hakuna mtu yoyote, hakuna mtu yoyote aweza kufanya yanayofuata. An yutiyahu Allahu alkitaba walhukma wannubuwa, apewe kitabu, mafunzo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ampe ilmu na hikma ya kupeleka mambo katika maisha, wanubuwata, na kumfanya apate unabii. Na unabii ni kuchaguliwa kiongozi amtakaye Mungu. Nabii hachaguliwi na United Nations. Anayechagua nabii ni Mwenyezi Mungu, humchagua katika binadamu amtakaye, akamfundisha. Wakapelekwa mpaka malaika kuonana na nabii kumfundisha ayatakayo Mwenyezi Mungu wafanye watu, asiyoyataka Mwenyezi Mungu wawakataze watu. Huyo ndio nabii. Basi hakutokei kupatikana hata nabii akawa ye amekuwa nabii, thumma yaqula linnasi, kisha akawa aweza kuambia watu kunu ibadan li, sasa mimi ni nabii wenu, kuweni mimi ndiye Mungu wenu. Hakuna habari hiyo. Mungu hajamtuma mtu hata nabii wa kwenda kutoa habari za kwamba watu wamshirikishe Mwenyezi Mungu kupitia yeye. Kunu ibadan li, nyi kweni mimi ndiye Mola wenu, mimi ndiye Bwana wenu, mimi ndiyo hivi, mimi ni nabii wenu mwisho, mimi ni mtume wenu mwisho. Kwa sababu akituma kibali hicho aweza kuambia watu kwa nini yuwasema haya, ni kwa sababu yeye amepewa utume na Mungu au amepewa unabii na Mungu. Hana kwenda kuwazungukia watu akawa sasa awaambia kwamba yeye ndiye Mungu. Hakuna habari hiyo. Walakin kunu rabbaniyin, nabii mtume atawaambia watu kunu rabbaniyin, kuweni wafuasi wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ametaka kadha, fanyeni. Mwenyezi Mungu anataka kadha, fanyeni. Mwenyezi Mungu anasema kadha, fanyeni. 1 2. Mwenyezi Mungu hataki lifanye jambo kadha na nyinyi, wacheni. Mwenyezi Mungu hataki jambo kadha muhivi, wacheni. Mwenyezi Mungu hataki kushirikiwa na kitu chochote, muache mwenyewe. Hilo laweza kufanywa na nabii. Walakin kunu rabbaniyin, kuweni nyinyi ni watumishi wa jipambeni kwa anayoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bima kuntum tuallimuna alkitaba, kwa yale ambayo mulikuwa mukiyafundisha katika vitabu vya Mwenyezi Mungu. Vitabu vyote vya Mwenyezi Mungu vimeshuka, vimekabidhiwa manabii fulani, si mmoja. Manabii ni jeshi kubwa sana waliokuja katika ulimwengu na zamani mbalimbali. Wa bima kuntum tadrusun, na yale ambayo nyinyi mnasoma katika vitabu. Liko pahali nimesema fulani achaguliwe kuwa Mungu wa pili, liko pahali ambapo nimesema fulani afanywe Mungu badili yangu, liko. Ni habari ambayo bima kuntum tuallimuna alkitab, yale ambayo mlikuwa muyafundisha watu kutoka kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kitabu cha Mwenyezi Mungu si kimoja. Nabii Ibrahim amepewa vitabu, Nabii Musa amekuwa na kitabu cha Mwenyezi Mungu, Nabii Allah Isa amepewa kitabu na Mwenyezi Mungu, Nabii Allah Muhammad amepewa kitabu na Mwenyezi Mungu. Haya yote tutayabainisha moja moja katika wakati wa kuwazungumza waliopewa vitabu. Kwa hivi, wala ya'murukum, hakuna nabii wala mtume ambaye atakuja kuwaamrisha wanadamu an tattakhidhu almalaikata, kuwafanya malaika wa Mwenyezi Mungu ni watumishi tu, ni viumbe. Malaika ni viumbe wa Mwenyezi Mungu, hawakuja kuwa ni miungu wala ni manaibu wa Mwenyezi Mungu. Hakuna malaika ambaye ni naibu ya Mwenyezi Mungu katika malaika wote walioko. Kwa hivi na nyinyi hawezi kutokea mtume wala yaamurakum, akawa yuwaamrisha nyinyi an tattakhidhu almalaikata, kwamba mnaweza kuwachagua malaika. Kuna watu katika dunia hii wanaabudu malaika, huyu alifanya, huyu alifanya, huyu alifanya, huyu alifanya. Hayo yote waliofanya ni kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Wanabakia kuwa watumishi wa Mwenyezi Mungu, wanabakia kuwa viumbe vya Mwenyezi Mungu. Hiyo wala yaamurakum, hakuna nabii atakayekuja kuwaamrisha watu an tattakhidhu almalaikata, kwamba muwafanye malaika wanabiyina, na kuwafanya mitume. Kuna watu waliwageukia mitume. Ametumwa ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwako, ametumwa na message maalumu kwako, ukageuza, ukamkata, ukamfanya yeye ndiye Mungu badala ya Mwenyezi Mungu aliyemtuma. Basi sasa Mwenyezi Mungu atuambia, likiwa lafanyika watu ni kwa jeuri zao. Wala yaamurakum, hakuna nabii wa kuamrisha nyinyi an tattakhidhu almalaikata wannabiyina arbaban, watu wakuja kuchagua malaika fulani na kuchagua mitume fulani kuwafanya miungu. Hakuna Mungu mtume wala Mungu nabii. Ayamurukum bilkufri ba'da idh antum muslimun, munaamrishwa kumpinga Mwenyezi Mungu baada ya kuwa nyinyi mulifundishwa ilmu. Mwenyezi Mungu ameteremsha mitume mbali mbali, mitume kwa kila mataifa mbali mbali, ameeleza alivyo nani Mungu. Mwenyezi Mungu ameeleza alivyo Mwenyezi Mungu kwa kiasi cha sifa tunazoweza kubeba tumeelezwa, lakini hakuja Mwenyezi Mungu kumtawaza yoyote duniani kuwa yeye atakuwa ni Mungu. Hapo ndugu zangu, sasa huyu Qur'ani inathibitisha kazi za mwanadamu katika hii dunia, na hapa ndio nataka tutulie, tuwe na makini. Mwenyezi Mungu alituumba akatuleta, hatukuweko. Ametuambia katika Qur'ani kama nilivyoambia katika kipindi chetu cha kwanza, Ya kwamba kulitokea wakati si mfupi, wakati wa kutosha, mwanadamu hakuwa akijulikana. Dunia iko lakini binadamu hakuna. Hal ata ala linsani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, kulipita katika uhai wa dunia kipande anachokijua mwenyewe Mwenyezi Mungu, mwanadamu hakuwa akijulikana, kisha akaletwa. Tumewaeleza namna alivyokuja, ni kuumbwa, hakuweko, akaumbwa, akaumbwa yeye, akaumbwa mkewe, akaumbwa yeye, wakaumbwa watoto wake. Walipokusanyika katika dunia kundi hilo, Mwenyezi Mungu sasa aeleza wama khalaqtul jinna wal ins. Sasa binadamu ajue kazi aliyowekewa katika dunia, binadamu ajue shughuli aliyopangiwa na Mwenyezi Mungu wake aliyemuumba, akampa maji, akampa hewa, akampa uzima, akampa mwili, akampa vidole, vyombo vikali vikali vya kufanya kazi katika ufundi wa mwanadamu. Sababu ya kupewa yote hayo ni kwamba wama khalaqtul jinna, sikuwaumba majini. Kabla ya binadamu kulikuwa majini, ni viumbe viko mwenye Mwenyezi Mungu amewaeka wao, ni watu wanatuona sisi hatuwaoni, lakini hata kwa namba ya maisha wao ni wengi sana kuliko sisi. Wanapewa uwezo wa kujizungusha zungusha, akitaka kuwa mwanamke, akitaka kuwa kwa sura za mwanamume, akitaka kuwa sura za paka, akitaka kuwa umbo la nyoka, aweza kukutokezea kwa hali anayotaka. Sasa majini hawa, Mungu asema ndio walioumbwa kwanza kabla ya binadamu. Wama khalaqtul jinna wal ins, Mwenyezi Mungu asema mimi sikuumba majini wala sikuumba binadamu illa liya'budun, nililowaleta duniani kazi yao ni kuniabudu mimi, kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, tena wasipate taabu vile. Ma uridu minhum min rizqin, sitaki chakula kutoka kwao. Mwanadamu sikumleta hapa akaona nimeweka ardhi kubwa, na yeye ninampa uwezo wa kuinua mikono kuchimba, yeye nampa uwezo wa kutia mbegu, akaona labda mimi nataka anipangie mpango wa chakula. Ma uridu minhum min rizqin, sitaki chochote kuhusu chakula. Wama uridu an yut'imun, wala sitaki wanilishe. Inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, huwa razzaq, ndiye anayewaruzuku watu chakula, ndiye anayewaruzuku watu mali, ndiye anayewaruzuku watu mapato, ndiye anayewaruzuku kila kitu. Yeye haruzukiwi Mwenyezi Mungu. Asione mwanadamu ameletwa mwingi namna hii kwa sababu Mwenyezi Mungu ataka watu wa kumlimia korosho na kumlimia mahindi. Hapana, hiyo ni kazi yenu, mwalima chakula chenu. Mwenyezi Mungu asema wama uridu an yut'imun, sitaki wanilishe. Si mimi si mlaji, Mungu hali na hataki nguvu za mtu kwamba zimsaidie kwa lolote. Inna Allaha huwa arrazzaq, yeye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuwapa viumbe chakula. Dhul quwwati almatin, mwenye nguvu za kutosha. Kwa ishara zilizonifikia ni kwamba wakati umekwisha. Kwa leo tuliyoyapata, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tutakuwa na yafuatayo mengi zaidi yatakuja katika kikao chetu chengine, Mungu akipenda. Assalamu alaikum.